Kumekuwa na mitazamo kadhaa wa kadha juu ya watu kuhusiana na kundi la muziki la WCB pamoja na vile ambavyo wanaishi na usanii wake, na tumeona msanii wa kwanza kuondoka katika kundi hilo maarufu tu Afrika ni Rich Mavoko. Aliondoka akisema kwamba ananyonywa, sijui namna gani vipi, alikuwa atendewi vizuri. Hali iliyopelekea pia watu kuona kumbe ndani ya WCB kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea visivyokuwa vizuri. Lakini baadaye msanii mwingine Harmonize akajiondoa pia kwenye kundi hilo mapema mwaka mmoja uliopita, mwaka jana, na tukapigilia mstari kwamba inawezekana kabisa kwamba ndani ya kundi hilo ni kweli kuna vitu ambavyo haviendi sawa, ukizingatia pia hata interview zake Harmonize amekuwa anazungumza kwamba WCB kuna kubaniwa namna gani vipi, chuki wao kwa wao na vitu vingine kama hizo, na hata ukiwa unajaribu kwenda mbele unarudishwa nyuma ili tu mwingine ambaye anatakiwa aende mbele aende, na sio wewe ambaye umepigania kuweza kufika pale mbele. Bwana, sasa mitazamo hiyo ni mingi ambayo sisi tunaiona kama mashabiki, na wengine tunaamini kwamba inawezekana ni kweli WCB kuna unyonyaji, na wengine hatuamini vile vile kwamba hapana, inawezekana wasanii wenyewe ndio wakorofi, ndio maana wanasema kwamba WCB kuna unyonyaji. Sasa mkongwe wa muziki kutoka Tanzania anaitwa Dully Sykes, ni mkongwe wa muda mrefu sana. Dully Sykes ameanza kuimba akiwa mdogo sana. Ametoa maoni yake juu ya fikra hizo za watu juu ya kusema kwamba WCB kuna unyonyaji kwa wasanii wake, na tumeona pia wenyewe wakizungumza. Sasa Dully Sykes amesema kwamba nawashangaa sana watu wanaoondoka WCB Wasafi eti wanaosema wananyonywa. Yaani mimi niko nje napata support ya kawaida nafaidika sana. Je, ikitokea nimesainiwa niingie ndani sasa si ningefurahia sana? Hao wanaosema wananyonywa sijui wanahitaji kitu gani, labda hatujui. Bwana amezungumza hivyo Dully Sykes, na hili ni wazi kwamba amepigilia msumali kwa watu wanaodhania kwamba WCB wananyonya, wakati yeye binafsi anasema kwamba haoni hicho na anachokiona yeye ni kufaidika akiwa hata nje. Je, akiwa na msanii wa WCB atafaidika zaidi kiasi gani? Mbona bana sasa bwana, imeonekana pia msanii akiondoka WCB anakuwa afanyi vizuri, yani muziki wake baada ya pale unakuwa unashuka kidogo. Tumeona Rich Mavoko sasa hivi amepotea kabisa kwenye ramani, licha kwamba watu wanampush, lakini yani yule Rich Mavoko ambaye tulitegemea kumuona au tulikuwa tunamuona akiwa WCB sio yule tena ambaye tunamuona sasa hivi akiwa nje ya WCB. Na hata Harmonize pia anajitahidi kupush mwenyewe binafsi, lakini amekuwa mkubwa ndio, lakini wengi wanamtabiria kwamba hata survive kwa muda mrefu kama ambavyo alikuwa mkubwa kwa kipindi kirefu akiwa WCB. Wengi wanasema kwamba hii nguvu yake ni nguvu ya soda tu, baada ya miezi michache atadrop na kupotea kabisa kama mwenzake Harmonize. Mara bana, sasa mimi na wewe hatujui, unaweza kuacha maoni yako pia. Wewe unaona namna gani kwamba WCB kulikuwa na shida au kuna shida na wasanii au vipi? Kama ipo vipi, wasanii wengine mbona wanaendelea? Tungeona wanaondoka wote kama kina Mbosso, akina Lavalava, akina Rayvanny pia ungekuwa wanaondoka, lakini hatuone wanaondoka. Na kama shida hakuna, mbona wasanii wengine wanaondoka na wanaonyesha kwamba pale ndani kuna shida? Unaweza kusubscribe, kushare na kulike pia, bila kusahau kucomment. Mimi naitwa Felix.